Karibu Tuzo Online.
Mashabiki wengi wa sasa wanapenda kuongopewa. Mimi hauwezi mzee wangu kaniokota tu kwa maneno yako ya propaganda. Mimi nakupasua ukimaindi maindi. Kuna watu hata wewe mwenyewe unawajua wanafanya kazi Yanga. Ni Simba wa kulia. Na wenyewe Yanga wanajua kabisa huyu Simba wa kulia wa kugalagala. Unajua wasemaji wetu wana ushamba mwingi sana. Sio ALIKAMWE tu. Sio ALIKAMWE tu. Wasemaji wetu wengi wana ushamba mwingi sana. Mimi niliomba nipewe jibu kabla msimu haujaanza, nikakosa majibu. Kwa hiyo mimi nafunga. Kwa hiyo sasa hivi Yanga akimpiga mtoto hata goli 10 na utulivu Aziz Ki ndo ataupata sasa wa kutosha.
Sasa hivi
Sasa Jemedari Saidi anajulikana Yanga, lakini Yanga akiwazingua anaruka nao. Mzee wa Jambia Yanga, Yanga akizingua anaruka nao. Ndio kazi inavyotakiwa.
Eva Meza.
Oya we.
Watu wale
Baba, kile kisigino apige mwanangu kile chanchazi ya ua.
janchazi hao.
Kesho maiki yako kazi ipo.
Wanaheri wa mchao Bwana. Ni Februari 16, siku ya Jumapili ambayo kwa Wakristo wanaitumia kwenda kanisani. Karibu sana, hii ni Tuzo Online. Ni weekend fulani hivi ambayo imekuwa na matukio mazito mazito, matukio yenye afya, matukio ambayo yametikisa kweli kweli. Tumeshampata shemeji, tutampata mtoto ambaye ana kiwango kama kile ambacho anakionyesha mwamba wa Ouagadougou Aziz Ki. Lakini pia kamati ya maadili kule tunajua mwenyekiti wa wasemaji amewekwa kikaangoni na kuna matukio mengi ambayo yametokea ikiwemo kauli ya kocha wa KMC ambayo pia ilikuwa ni kauli ambayo imeleta utata sana kwa watu wengi. Karibu sana na nikujuze tu kwamba Yanga ndiyo klabu ambayo imefunga mabao 6, mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu msimu huu. Ndiyo timu ambayo ina hat-trick 2, Aziz Ki na Mwana Mfalme, wachezaji wenye hat-trick pekee kwenye ligi kuu. Bila shaka hii wanasimba hamuifurahii kivile
Ipi?
Yanga kuwa timu iliyofunga mabao mengi zaidi 6 kwenye uwanja wa KMC, lakini pia hat-trick 2 na miliki yenyewe
Si ni jambo moja tu ambalo tutalichukia. Ni jambo hili moja tu.
moja.
Yanga akichukua tena msimu huu ubingwa wa NBC. Hilo tu. Hayo mengine hayo ya ziada tu. Sijui kipa bora, sijui mfungaji bora au ya ziada.
Hamna wasiwasi kabisa.
Si target ya kwanza tuchukue ubingwa wa NBC. Hilo jambo akichukua Yanga tutamheshimu kwa sababu ni ligi mmekimbizana wote. Lakini moyoni tutakuwa tuna maumivu. Sasa kushakuwa na maumivu manake kuna kitu kimoja kinatengeneza kama kuchukia. Umeona kwa nini nimekosa ubingwa? So chuki ya maendeleo, tutatengeneza chuki kwa nini tumefeli.
Ndio mtakachochukia.
Basi kwa hiyo mambo mengine sio kafunga goli 3, kafunga goli 4, hizo ni mbio tu. Sisi tunaangalia target yetu ya kwanza.
Jumapili yako iko sawa?
Alhamdulillah nipo fiti. Uone leo kofia nimegeuza nyuma kama mwanangu marehemu, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti kwa alipo, kama Mandojo.
Enzi zake.
Hapa akikamata lile banjo lake.
Mando Joman.
We bado Tuzo.
Sasa mimi ningeujulia wapi Jamani mimi nakulilia.
Wasi umeikuta kopi. Si tumeikuta original, yani sisi tumeikuta ambayo kabla haijaingia kwa P-Funk Majani, kabla haijaingia kwa Mika Mwamba.
Upo naye anaisikiliza.
Tunaanza kupewa maskani, yani material tunapewa maskani.
Naenda kutoa kitu hiki hapa.
Naenda kutoa kitu hiki hapa.
Bwana, jezi yako imenitisha nikajua ya Yanga.
Hamna hii ya mabingwa kombe la Mapinduzi.
Zanzibar.
Mabingwa kombe la Mapinduzi. Hii nilinunua siku Yanga aliocheza finali na Azam, kombe la CRDB Federation.
Kule Zanzibar.
Si nilienda kucheck ile finali. Ndo siku ambayo niloninunua hii jezi. Nimeipenda sana material yake.
Okay.
Ya.
Baada ya mechi ya Yanga, kauli ya kocha KMC Kally Ongala ni kama watu wengi yani kila mtu amekuwa na maoni yake tatatata sana. Wewe kile ambacho alikizungumza Kally Ongala baada ya mechi umekichukuliaje?
Unajua bwana Tuzo, sisi tuna shida sana. Umeona kwenye upande wa makocha wetu baadhi. Umeona pale wanapokosa matokeo mazuri kwenye uongeaji wao wanaongea kishamba sana. Sio, unanielewa? Yaani wakishapataga matokeo mabovu tu, kile tempa inawazidi.
Kauli, yeah.
Umeona wanapenda kuongea ambazo kauli ambazo zenye utata sana. Mimi hizi issue za GSM Mimi kitambo sana nilifunga kuziongelea, lakini sasa kuna watu wanakulazimisha uziongelee, na watu wenyewe jinsi wanavyoziongelea hawaziongelei kwa mwendelezo, tukapata majibu kamili. Sijui unanielewa. Alafu mimi napenda issue kama zile uongee kabla timu yako haijapata matokeo mazuri.
Zinaibuka zinakufa.
Yaani uongee, si wanaendaga kwenye maplace ya makocha, ongea. Umeona, tuelewe. Lakini sio tena ushapoteza mchezo alafu unaanza kuongea. Tukija KMC na Yanga, wastani mechi 8, KMC hajapata goli. Maana yake imepita Yanga ambayo yenye kiwango kikubwa kwenye kiwango cha wastani apate matokeo. Wewe unashangaa vipi kupigwa goli 6 pale kwake?
Akashapigwa tano.
Ehe, kashapigwa 5. Umeona, lakini maneno hayo yalikuwa hayapo, lakini sasa hivi anaibuka. Na kitu ambacho mnachokosea ni nyinyi.
Sisi tena. Sisi tunakosea nini?
Mnashindwa kumuuliza vizuri Kaliongala kwa nini anarudia sana lile neno? Haya mambo ya GSM haya bwana Tuzo inabidi tuyaache, kwa sababu Tuzo tulishaongeaga kabla msimu na tukakosa majibu, si ndio? Yanga anavyompiga mtu goli 5, goli 6, si ndio? Tumpe respect yake. Kama refa kavurunda mchezo, tuzungumzie refa kavurunda wapi mchezo, sijui unanielewa? Tusiopende kuongelea vitu ambavyo havina faida.
Nyi wenyewe waga mnayarudisha hayo mkiona mambo kwenu yaenda vizuri.
Wapo watu ambao wanayarudisha, umeona, lakini mimi siwezi kuyarudisha kwa sababu mimi niliomba nipewe jibu kabla msimu haujaanza, nikakosa majibu. Kwa hiyo mimi nafunga. Kwa hiyo sasa hivi Yanga akimpiga mtoto hata goli 10, umeona, nitaweka respect tu ya mpira. Kama refa kauharibu mchezo, tutazungumzia refa wapi kauharibu mchezo. Basi
Ila mambo ya kusema bwana GSM ndo amenaniliu na nini?
mngemuuliza yule mwenyewe alotamka, tungepata majibu sahihi. Kaliongala katamka mara mbili, la kwanza kaomba samani, la pili hajaomba samani. Maanake ni kitu ambacho kakidhamiria na kwenye moyo wake kuna vitu ambavyo vingi anataka kuongea kuhusu GSM, kwa sababu hakutamka kwa bahati mbaya. Mimi niambie goli bora la msimu.
Azam.
Nimekuwepo uwanjani na nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Sikuangalia kwenye TV marudio, live pale Azam Complex. Ya jana nilikuwepo, jukwaa langu la juu kule.
Una enjoy ball.
Na enjoy ball. Mimi mtu wa mpira, nikipata nafasi naenda kuangalia michezo kama ile pale. Kwanza mimi mpaka sasa hivi sijajua Simba kuna jasusi gani walomweka Yanga. Hayo mambo yanaongeleka, najua tu ni utani tu wa Simba na Yanga. Umeona, hakuna mtu yote ambaye unaweza kumchomeka Simba. Umeona, hakaihujumu Yanga, watu wa Simba wasimjue. Kama wakimjua wanaogopa kumtumbua. Na hakuna mtu yote ambaye unaweza kumchomeka Yanga.
Anakuwa na nguvu sana.
Umeona, haihujumu Yanga, hafu watu wa Yanga wasimjue. Umeona, watamjua. Kama watashindwa kumtumbua basi ujue wanamuogopa. Simba na Yanga ni kulwa na doto.
Anakuwa mtu mzito.
Simba na Yanga ni kulwa na doto.
Kila kitu anajua.
Wanajuana. Ya. Sijui unanielewa. Kuna watu wangapi pale Simba wanafanya kazi Yanga? Ushasikia wameonyeshwa kidole? Wanafanya majukumu yao kwa utimamu kabisa na wamejiridhisha mpaka kuwapeleka hapa. Kuna takriban watu wanne mimi nawajua real kabisa, na kuna wengine kabisa wapo nyuma ya pazia wanapiga mapicha, ni washabiki wa Simba wa kulia, na wenyewe Yanga wanajua kabisa huyu Simba wa kulia wa kugaragara, sijui unanielewa, lakini wanafanya kazi zao kiufanisi. Yani manake sasa hivi dunia imetanuka kwenye soka,
Watu waangalii tu mapenzi.
watu waangalii tu mapenzi, watu wanaangalia ufanyaji wako wewe kazi. Kocha Fountain Gate watu walimuona kama vile kafanya dhambi kusema mimi ni mshabiki mkubwa wa Simba.
Kabla ya mechi
Wachambuzi kibao waliruka nayo wakaona kama kafanya dhambi, lakini baada ya ile mechi kuisha kaenda kuwaonesha, umeona, mimi sawa ni mshabiki wa Simba, lakini mimi nipo kazini. Kwa hiyo hata wachambuzi kwani wana shida gani kutaja matimu yao? Ni dhambi? Ni ushamba tu. Mimi nakubali sana wachambuzi kama kina Jemedari Saidi, umeona, wakina Farahani, sijui unanielewa,
taja mimi timu yangu fulani, lakini kwenye kazi.
wanajulikana. Jemedari Saidi anajulikana Yanga, lakini Yanga akiwazingua anaruka nao. Mzee wa Jambia Yanga, Yanga akizingua anaruka nao. Ndio kazi inavyotakiwa. Wewe unaficha ni nini sasa? Nini sasa kinachokuficha? Kwa mfano haya, hata ukificha mimi nakusaidia nini mara moja? Unaiua timu yangu, maanake siwezi kukandia, sina kukandia vile vile tu, wewe mshamba tu. Kwa hiyo wakina Paulo Sikuzi si wale ni wachambuzi wakubwa, wakina Roy Keane si wale, wakina Onya Greves si wale ni wachambuzi wakubwa. Ushakuona wanaficha matimu yao? Ni ushamba. Yaani ukificha timu ukijulikana, yaani kama umefanya dhambi, kama umeua, ushamba.
Ko tunakubaliana, unanishauri na mimi hapa Niseme kwamba mimi ni timu fulani.
Hata wewe Tuzo, hata wewe Tuzo. Hey! Kwani shida ipo wapi? Shida ipo wapi? Hakuna shida, si ndio maana nimekutolea mfano. Kuna watu hata wewe mwenyewe unawajua wanafanya kazi Yanga. Ni Simba wa kulia. Na Yanga wenyewe wanajua, lakini wamewapa kazi kutokana na kazi yao ilivyokuwa bora na wanafanya majukumu yao. Mara ngapi Yanga wanatuchukua? Na wao si wanashangilia, wanashangilia ubora wa kazi yao uliowapeleka Yanga. Sijui unanielewa? Sasa kwa nini wewe mchambuzi unaficha timu yako? Alafu baadaye ukienda studio unaipasua? Kwa sababu si ndio kitu cha kweli? Sasa kwa nini unakificha? Ha? Mimi nawakubali sana kina Geoffrey. Wanajua, wanakwambia kabisa mimi ni Simba. Na kweli Geoffrey ni Simba.
Lia lia.
Lia lia, lakini mara ngapi anatupasua? Mpira ndo unataka vile. Wao kina Jemedari.
Kwamba unapokosea bwana, twende hivi.
Hey, Jemedari Yanga wa kulia. Lakini si umeona juzi katimiza majukumu yake kama sio wa JKT.
Wa JKT.
Hey, aliwaambia Yanga njoni tupishane. Sisi tumejiandaa kutafuta pointi moja tu. Nyi kama mna uwezo njoni muichukue.
Mnaotaka tatu chukueni.
Nyi mnataka, sisi tunataka moja tu.
Sisi tunataka moja.
Si hiyo ameipata. Mpira ndo unataka vile. Ya, mpira ndo unataka vile.
Miraji, utendaji kazi wa maafisa habari wa hivi vilabu Simba, Yanga, Azam.
Ndio. Ndio.
Kuna taarifa ya bodi ya ligi ambayo ilitoka kwamba Ally Kamwe anaenda kwenye kamati ya maadili kutokana na kauli ambazo amezitoa kwenye mitandao yake ya kijamii. Hapa katikati kulikuwa na vita sana hasa kuhusiana na mechi za Simba na waamuzi, mechi za Simba na waamuzi. Kuna namna ambayo hawa wasemaji wanakuwa wameenda nje na vitu ambavyo wanapaswa kuongea.
Ah, ni kweli unajua wasemaji wetu wana ushamba mwingi sana. Sio Ally Kamwe tu. Sio Ally Kamwe tu. Wasemaji wetu wengi wana ushamba mwingi sana. Ushanielewa? Ndio maana unakuta kuna baadhi ya matokeo yakigeuka watu wanaonyeshea sana vidole wao. Kwa sababu gani? Kwenye ugumu wanapenda kuweka wepesi na kwenye wepesi wanapenda kuweka wepesi zaidi. Hawapendi kuongelea uhalisia wa mpira. Sio, unanielewa? Hawapendi kuongelea uhalisia wa mpira. Na mashabiki wengi wa sasa wanapenda uongo kuliko ukweli. Wanapenda uongo kuliko ukweli. Na unapoongea ukweli, hata hapo kazini kwako unaweza ukafukuzwa. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa wana ushamba mwingi. Mazingira ya kazi yanawabana na mazingira ya mashabiki yanawabana. Kwa hiyo sio Ally Kamwe tu, wasemaji wengi wa sasa hivi wana ushamba mwingi sana. Angalia hata wasemaji wanaochipukia wakicheza Simba na Yanga na Azam, angalia maneno wanaongea. Wanaona ndo kama sehemu pa kutokea huko. Hawaongei mpira bali zaidi ya kuongea ushamba.
Kwa hiyo kosa ni la nani? La wasemaji au mashabiki wanaotaka uongo?
Wasemaji, yani wasemaji pamoja na mashabiki. Mimi hauwezi mzee wangu kaniokota tu kwa maneno yako ya propaganda. Mimi nakupasua ukimaindi maindi.
Lakini ndo mashabiki wengi ili watokee uwanjani na nini?
Si ndio maana nimekwambia mashabiki wengi wa sasa wanapenda kuongopewa. Mona? Mona na wasemaji wetu wengi wa sasa. Mona miayusho. Mona uongo mwingi kuliko uhalisia. Mona na wanapoongea ukweli hata kazini kwao wanaweza kufukuzwa.
Wanapata wakati mgumu.
Wanapata wakati mgumu kila mazingira wanapoita mashabiki. Mona hata mazingira mbele ya mabosi wao. Wanapenda tu muda wote mabosi uongee propaganda na ufiche mengi ya ajabu ajabu.
Ni kwa sababu
Wakati mchezo wa mpira nyewe ni mchezo wa wazi. Mchezo wa mpira hauna vikao vya familia kwa kila jambo. Yaani kila jambo, oh tuliongelee kifamilia. Hiyo sio kweli. Yapo mambo ya kuongea kifamilia ambayo ya uongozi wa juu. We timu icheze vibaya ndani ya dakika 90 tunaiona, tuweke kikao cha familia. Vipo vitu vya kifamilia. Sio unanielewa? Hey!
Kwa ni nature ya Watanzania, ufanyaji kazi wa hizi timu unaosababisha iwe hivi, au ni kizazi hiki kimeamua chenyewe kupindisha kwa makusudi?
Hiki kizazi cha kati hapa, umeona, ambacho kinakuja lazima kije. Umeona, kwa sababu kitu chochote ambacho kilichokuwa bora, umeona, lazima kiongezeke. Umeona, mashabiki lazima waongezeke. Sasa hivi mashabiki wa Man City wapo. Huo ndio ukuaji wa mpira. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hawa wanaokuja sasa hivi, umeona, na sisi hapo tulioingia kipindi, kwa sababu unajua kila kizazi kinapozaliwa kinakutana na hii hali na kinakutana na mabadiliko.
Mabadiliko ya sasa cha hiki kizazi cha sasa kinapenda sana uongo kuliko ukweli. Hata kwenye utafutaji wa riziki uongo unakuwa mwingi kuliko ukweli. Sijui unanielewa? Ndio kinachosababisha mpaka hawa wasemaji wetu wanakuwa na ushamba mwingi.
Jana yamefungwa magoli makali sana game ya Azam. Upo uwanjani unamshuhudia Yoro Diaby, yupo nusu ya uwanja wake anamchungulia Muntari, moja ya magolikipa ambao wana clean sheet 7-8 mpaka hivi sasa, sio golikipa mzembe, anaweka kambani goli makali sana.
Katika kitu ambacho nilichofurahi jana ni mmoja wa shuhuda kulishuhudia goli bora la msimu huu nikiwepo kwenye uwanja wa Azam Complex.
Kwamba ile ndo goli bora.
Lile goli bora.
Juzi tu la Ken Gold mlisema goli bora ile.
Kwa sababu si lilipiku goli la nani? Lilipiku goli la Saduni, ile goli la Bwenzi. Goli la Bwenzi lilipiku goli la Saduni. Unajua goli la Saduni, lile ndio lilisimama.
Lile zidi ya KMC
Likaja la Bwenzi. Azam akasema msimu huu sisi goli bora tunalihitaji. Sijui unanielewa?
mnalitaka kwa udi na uvumba.
Jana limepigwa goli bora, mimi mwenyewe nikuwepo Azam Complex. Nipo kwenye jukwaa langu kule 3000 nashuhudia mechi jioni ile magharibi ile, jua tayari lishazama, hakuna jua.
Unashuhudia.
Unaona, na Azam Complex ukiwepo kama vile Bernabeu, mchezaji unamuona huyo hapa huyo.
Unamuona kama alivyo.
Kama alivyo.
Unamuona Feitoto huyu atakuja Simba kweli, mali imo.
Kwa hiyo ni mmoja wa shuhuda nilioshuhudia goli bora la msimu likipigwa. Sijui unanielewa?
Litafungwa lingine tena unikatae.
Kama likifungwa si tutaongea. Kwa sababu lile la Bwenzi katikati ya kimstari, lile nyuma.
Nyuma yake.
Sijui unanielewa?
Angalia tu sha kipa kama anaenda hii. Hiyo waya.
Da, jana furahi sana kuwepo uwanjani yani. Kwa sababu bodi lilitembea sana. Sana, bwa mdogo Zidane anaonesha kitu, sijui unanielewa.
Kaingia.
Faisal
Azam walikuwa wanashindwa kuifungua lakini alivyoingia bwana mdogo
Salum anakuwa kwenye frame kubwa. Umeona, anaisaidia timu kwenye kukaba, anaisaidia timu kwenye kushambulia. Faisal jua ni mchezaji ambaye ameenea, kila kitu anacho.
Faisal Salum.
Kila kitu anacho. Faisal nini ana? Hebu niambie. Kwenye mpira. Hatuzungumzii maisha yake nyuma ya mpira. Kwenye mpira nini ana? Katika zile dakika 90 hebu niambie Faisal nini ana? Wewe nakuuliza.
Mi sikioni ambacho ana
Kila kitu anacho. Anakusaidia kukaba, anakusaidia kwenye kutoa timu chini kuipeleka juu, yani kushambulia. Anakusaidia pale timu inapokuwa haina mpira, anakusaidia pale timu inakuwa na mpira. Sijui unanielewa, anaweza kupiga mbali, anaweza kupiga karibu. Mpambanaji. Mpambanaji, yani boli lolote unalotaka Faisal anacheza.
anakupa.
Sijui unanielewa. Jana tulipata mechi moja kali sana. Kali sana. Sema daraja tu la Azam ndio maana unakuta watu hawapendi kuzungumza kwa ubora anaofanya Azam. Unajua shida Azam ni moja. Azam hawezi kumkimbiza mwizi kwenye giza peke yake. Ndio maana aliweza kuacha pointi 10 kwenye giza. Sijui unanielewa.
Anapenda sana mwanga.
Azam anapenda kumkimbiza mwizi kwenye mwanga. Yaani Azam namaanisha mechi nyingi anashinda nyumbani, ugenini na kwa mtihani. Yaani yale makando kando ya ugenini anamshinda. Unajua ugenini kuna unyama, uwe mnyama. Sasa Azam wala nyingi.
Kwamba watu wakimtikisa kidogo tu ugenini.
Sasa Azam ule unyama ugenini, yaani kuna kipindi unamshinda, sio kusema labda unamshinda hataki kufanya. Yaani anakuwa na kiimani fulani kwa sababu Azam kama anataka kufanya ule unyama, unyama huo anaweza kufanya. Kwani Simba na Yanga wanaweza kwa sehemu gani?
Si wana watu. Wana watu.
Azam anaweza akakuchukua hata wewe ukafanya majukumu yako.
Azam akienda Morogoro anaweza akajifili yupo nyumbani.
Nakwambiaje? Azam katuonesha kwa Faisal hapa kama ana uwezo wa kufanya chochote.
Ila tu hajaamua.
Hajaamua, yani kuna kihuruma fulani anakuwa nacho, anaona bora boli lifanye nini? Litembee.
Tembea.
Sio, unanielewa?
Miraji.
Lakini kitu kingine nachosisitiza kwa wachezaji ambao wazao wanaoingia Azam, wasilizike sana. Mbona angalia kina Adamu, mbona kina Awesu Awesu sasa hivi tunawaimba.
Adamu sasa hivi yuko Tanzania Prison.
Tunaona wanakuja pale huko wanapotoka wanakuwa na viwango vizuri. Wakifika pale wanalizika kutokana na ukubwa wa Azam, mzigo wanaokutana nao wanalizika.
Mambo yanabadilika.
Na wakija kuangalia Azam wanakuta ile timu haina pressure, wanalizika. Unaona, lakini kuna wachezaji wanajitambua wazawa. Mwangalie Pascal Msindo, mwangalie Faisal Salum Toto. Sijui unanielewa, kuna wachezaji wazawa hapo Azam wanajitambua. Jana angalia wale bwa mdogo mashujaa walivyofunga duka. Angalia ule mgoli wa kwanza kile kisigino kilipopigwa.
Eva Meza.
Oya we.
Watu wale.
Baba, kile kisigino apige mwanangu kile chanchazi ya ua.
Janchazi hao.
Kesho maiki yako kazi ipo.
Kwamba Chaze wakamfinyia Mpanzu alafu kaweka alafu dabi hiyo.
Oya, kile kisigino kile cha Ulaya. Kile kisigino kakiacha bwana. Yule mtoto mwanangu Zidane kakutana na mpira upo wapi bwana. Baba lilipigwa goli la kideo, alafu limeenda kupigwa muda mwafaka. Yaani kipindi ambacho mmetafutwa zaidi ya dakika 70, mshachoka, mnasubiri kadari ya Mungu. Alafu mmeenda kupigwa goli ambalo nyinyi wenyewe wala mtarajia, alafu linakuwa la Ulaya, goli kali.
Mnachangamshwa
Alafu angalia mgoli wa pili. Jana tulifaidi.
Umemwona shemeji?
Shemeji, sijakuelewa hapo.
Shemeji yetu. Tena nyie ndo upande wa kikeni kabisa nyie.
Nani kwa nani?
Aziz Ki.
Ah, unazungumza Hamisa Mobetto, yule ni Mtanzania.
Acha Utanzania, si mnyama yule.
Yule ni Mtanzania, yule ni acha kwanza hayo mambo ya mnyama.
Yule si mnyama.
Yule kwanza ni Mtanzania.
Ah, sawa, tuanzie kwenye Utanzania.
Kwa hiyo unaposema shemeji, kwa hiyo hata wewe vile vile anakuhusu.
Na mimi ni shemeji yangu.
Kikubwa jambo ambalo anaofanya Hamisa na Aziz Ki ni jambo la kheri. Unajua Tuzo, kuna tofauti ya demu na mke. Hayo ni madaraja mawili tofauti. Daraja la mke ni zito sana. Na sasa hivi hata kama unataka kumzungumzia Hamisa, hauwezi ukamzungumzia kama ni demu Aziz Ki. Kwani si tayari kashamoa? Kashamoa.
Hii nini leo ndo ndoa.
Leo ndo ndoa. Basi
Jana ilikuwa mahali, leo ndoa, harusi Jumanne.
sawa, tuombee dua Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwenye ndoa yao, waishi kwa amani. Mwenyezi Mungu awajalie umri mrefu. Ushanielewa? Wapate watoto ambao wenye imani ya kidini.
Imani. Imani ile, imani kweli.
Imani ya kidini, wamjue Mwenyezi Mungu. Sio, unanielewa? Tuwaombee dua tu, jambo wanalofanya ni zuri.
Kuna watu wengi wanaamini ukikutana na mtu ambaye ana uwezo fulani, mkapata mtoto pengine mnaweza mkapata mwenye uwezo kama yeye. Watu walikuwa wengi wanazungumzia kwamba bwana, mnaenda kuoana, tunataka mtoto mwenye kipaji zaidi ya Azizi.
Mzee wangu, hao ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Kuna wachezaji wakubwa wengi sana tunawaona wanapata watoto takriban watatu mpaka wanne, lakini hakuna hata mtoto mmoja mwenye kipaji kama cha mzazi wake. Sijui unanielewa? Ni wachezaji ni wachache sana ambao wanaopata watoto wenye kiwango kikubwa, umeona? Yaani kinataka kulingana kama cha mzee wake.
Ya mzee wake.
Lakini ni wengi vile vile, wengi wanapata watoto lakini hawarithi.
Na hilo mimi naona linatokea sana kwa Italy. Kwa Italy.
So Italy tu. Kwani David Beckham ni Muitali?
Ah, no, Mwingereza. Ila sasa yani wacheza mimi subiri kwanza.
Sasa Ronaldo de Lima ni Mwamerika na Brazil ndo kitovu cha mpira. Sasa nakutajia sasa Luis Figo, Luis Figo.
Mimi naonaga wa Italy wengi. Yaani wa Italy wengi ukutana nao wachezaji.
Hakuna, so Italy wengi.
Sasa mbona sijamaliza?
Karibuni mastaa wote. Mimi sina kutajia.
Sawa, mbona mimi sijamaliza? Unajua nilichotaka kumaliza lakini Waitali wengi ukienda sasa hivi pale, ukienda Roma, ukienda kwa kina Thuram, unakutana na kila anakuambia babake alicheza hapa Inter miaka kadhaa iliyopita.
Ndio.
Yaani wana bahati fulani kwamba baba alicheza afu na mtoto amekuja ameubonda tena kwenye klabu ambayo alicheza.
Ndio. Sawa, wapo si nimekwambia, lakini ni wachache. Lakini wachezaji wengi umeona watoto wao hawarithi vipaji vyao. Si unanielewa? Mwangalie Ronaldo de Lima. Unanielewa? Mwangalie Luis Figo.
Kina Ronaldinho
Umeona? Mwangalie Ronaldinho Gaucho. Tena Gaucho mwanae ndo anampambania sana. Sana. Lakini tofauti kabisa kipaji cha baba yake na yeye. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wapo ambao watoto wao wanakuja kama Ichesa babake alikuwa na kiwango kikubwa na yeye ana kiwango kikubwa.
wanapata bahati.
Umeona, ukimwangalia mtoto wa Thuram babake alikuwa beki, yeye striker.
Thuram
Wapo ambao kidogo wanaridhisha, lakini wengi watoto wao wanakuwa. Kwa hiyo kama Hamisa na Aziz Ki, umeona Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi kama watapata mtoto, basi tuombe dua. Umeona? Kwa sababu mama yake ana kipaji, baba yake ana kipaji. Mama yake ana kipaji cha uigizaji. Umeona? Maana kama kikosa huku mtoto ataingia huku. Ushanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuombea dua. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anampangia mja wake. Wewe duniani unaenda kuwa nani? Sijui unanielewa? Wewe duniani unaenda kuwa nani? Lakini sio kila mtoto wetu wa star unatarajia na mtoto naye atakwenda kuwa star. Jackie Chan ana watoto takriban 7, hakuna hata mtoto mmoja aliyofuata kipaji chake. Sijui unanielewa? Donnie Yen yule pale ana watoto 4, hakuna hata mtoto mmoja aliyofuata kipaji chake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anashusha mwenye kadari yake kwa mja wake. Kwa hiyo kikubwa kuombea dua, jambo anaofanya ni zuri sana. Umeona?
Na utulivu Aziz Ki ndo ataupata sasa wa kutosha.
Sasa hivi.
Sasa
Mwanzoni mlikuwa mnasema huyu tumemleta ili amshushe.
unajua demu na mke tofauti.
Wana Simba wengi walikuwa wanatumia hiyo.
Sijui unanielewa. Demu atakwambia bwana twende tukale. Umeona hiyo twende tukale wapi? Twende tukale kitambaa. Umeona tukale kitambaa cheupe hiyo saa 7 usiku ujue. Lakini mke unatoka matizi ukakuta kila kitu kipo tayari. Anaheshimu kipaji ulichokuwa nacho. Lala mapema. Maisha yakabadilika, kikubwa kuwaombea kheri. Jambo alofanya Azizi ni jambo la kheri mzee wangu.
Haya, Miraji anasema wasemaji wetu wengi wana ushamba mwingi. We nini maoni yako? Tuandikie hapo chini. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Na wewe unaungana na Miraji kwamba mashabiki wengi wamekuwa wanapenda propaganda, ndio maana wasemaji wamekuwa na uongo mwingi. Aziz Ki atapata utulivu baada ya kujichukulia mke au mambo yatakuwa tofauti? Goli bora la msimu anasema ni lile ambalo Yoro Diaby amelifunga hapo jana. Kwa heri.